Sekta ya madini na nchi ambazo wamechukulia serious, mojawapo ni Botswana. Watu wanadhania ni story. Botswana case study yao, bahati nzuri nilikwenda kwenye utafiti, case study yao ilitoka Tanzania, ile sheria yao ya madini ya miaka 70 na sera yao walitoa Tanzania. Walisema sisi tumepata diamonds, tuitumie vizuri ili kupambana na maisha. Leo hii sekta ya madini Botswana inachangia asilimia 35 ya pato la taifa. Kwa hiyo na sisi tunaweza kabisa. Tulianza kwenye 0.5 ya GDP wakati wa serikali ya awamu ya tatu ya Mzee Mkapa, akasema no, haiwezekani, sisi tuna madini alafu hatuyaoni. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika over time, kila mtu anachangia pale anapopakuta, lakini awamu ya sita sasa imekuja na kitu tofauti. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alisema anaifungua nchi, kama tunakumbuka. Hili alimaanisha kwa sababu katika kipindi cha mwaka mmoja tu tumevutia wawekezaji zaidi ya dola bilioni 3 kwenye sekta ya madini, na mojawapo ni migodi mikubwa tulishasahau hii kuiona brand new, lakini kuna mgodi nimeusikia juzi Mheshimiwa Waziri alipokuja, huu wa Nyanzaga ambao uko Sengerema unaingia mpaka Geita, sio Mwanza peke yake, kuna mikoa miwili na share hilo mgodi kubwa la Nyanzaga. Kwa hiyo tuna uhakika hivyo vitu vikiendelea tutafika mbali, lakini maana yake nini? Migodi mikubwa inahitaji watu wadogo katika segments tofauti. Nimesikia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, mnawezesha wananchi ili kutoa huduma katika sekta ya madini. Kwa hiyo kazi yenu iendelee. Mtaalamu nimemuona pale anazungumza vitu ambavyo wanafanya, si haba, tumefika mbali, lakini tuendelee zaidi. Hatujafika pale ambapo tunapategemea kwamba mgodi huko Geita basi angalau nusu ya fedha zibaki Geita. Kubaki Tanzania fine, zinabaki Tanzania, lakini zibaki Geita hatujafika huko. Ukifuatilia bado kuna wajasiriamali, kuna wanageita wanaingia katika supply, lakini ni wachache sana. Hata kama ni wengi, nimesema ile bilioni 600 ile inayozunguka kutoka nje, ukihesabu inayobaki Geita, sidhani hata bilioni 30 kama inaweza kufika, ingawa nyingi inaweza ikabaki Tanzania. Kwa hiyo bado ni sehemu ya kufikiria, sehemu ya kujipanga, sehemu ya kutafuta fursa. Lakini cha mwisho cha teknolojia, wana Geoma wamekuwa na ile consistency, kweli wanahitaji support, na sisi kama mkoa tumeamua kweli tunawasikiliza, wana mawazo yao na sisi tuna ya kwetu, na uhakika tutafika mahala tutakwenda huko tunakotaka kwenda. Tunahitaji teknolojia, wenye teknolojia wapo, tunahitaji fedha, wenye fedha wapo, tunahitaji nini tena? Vifaa, wenye vifaa wapo. Ni kuangalia ni kwa namna gani tunakuwa na schemes za namna gani ili kuongeza tija na kuongeza faida kubwa ambayo tunaipata katika sekta hii ya madini.